Kwamba dada yangu bwana alifariki kule Saudia, yuko hospitali ya SMS kule Riyadh. Ushaona? Kwa hivyo sasa basi ni gharama kumchukua huko na kumleta hapa Kenya. Tunaomba tu msaada tu kutokana kwa serikali leo utusaidie.
Hapa ni kijiji cha Mzambarauni kilichoko eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, nyumbani kwa mzee Kea Mwanyae Kaboga. Nakutana na familia yenye majonzi ya mzee Kaboga ambapo wamekaa mkao kujadili ni jinsi gani watakavyoweza kumleta mpendwa wao Lucy Kea Mwanyae aliyeaga dunia akiwa katika shughuli za kikazi Saudi Arabia.
Nilizungumza na mtoto wangu Lucy siku ya Alhamisi, tukaongea vizuri. Mwanangu hakuniambia ugonjwa. Nimelala usubuhi, Ijumaa, Jumamosi kama wakati wa saa 2 nimeshutuka, nikaambiwa mtoto wangu amekufa.
Nasikia simu nikipigiwa kutoka nyumbani, naambiwa, "Mishi, uliongea lini na Lucy?" Nikamwambia mimi Lucy tuliongea mpaka saa 8 usiku. Nikaambiwa basi Lucy saa hii ni marehemu mpaka yuko mochari. Mimi sikuamini, manake tuliongea mpaka saa 8 dadangu huyo na kucheka sana. Hakuniambia ugonjwa wake na hakuniambia yuaumwa, yani dadangu. Jibu tuliongea nikajua yuko sawa, yuko sawa. After hapo hiyo saa 8 nikaona tu amezima data, yani pengine amechoka kwa sababu ya kazi zake pengine kama vile, na mimi nami nikalala. Lakini kifo cha dadangu kilinishtua.
Nina huzuni, nahitaji hata mtoto wangu kama sitampata ni mzima, lakini nimpate vile ambavyo amekufa, lakini nimpate tu nishukuru. Naomba msaada mtoto wangu afike mahali hapa, mnisaidie wale ambao tumepiga kura kwa msaada, tumetenda makuu ambayo kama tumesikia kuna wakati ambao ni mkutano tunaingia katikati ili kuhitaji msaada, kama ni shida kama hivi tusaidike. Ninaomba watoto wangu mnisaidie, naomba wazazi wenzangu mnisaidie ili nipate ule mwili wa mtoto wangu tu, pia nishukuru. Lakini mimi hata sijui ugonjwa wa mtoto wangu, ni huzuni, ninalia, nifanyeje? Nahitaji msaada kwenu.
Marehemu aliacha mtoto mmoja wa miaka 6. Marehemu at least tu mtoto wake aje aone hiyo kaburi ya mamake na yeye akumbuke kuliko aoze huko. Tuomba msaada, mtuhurumie, manake hatuwezi bila nyinyi. Msiba huu ni mkubwa, twawaomba mtuhurumie.
Twaomba msaada kutokana kwenu, kwa sababu msiba ambao tuliupata ni mzito, na uwezo pia kukua tumtoe huko mpaka afike Kenya ni hatuna. Kwa hivyo twaomba msaada, mtusaidie tupate pia kuona ule mwili, tushukuru.
Juu hatuelewi kwamba tutapanda gari gani mpaka ndege gani mpaka tukamchukue, lakini tunaomba serikali iingilie kati tusaidie.
Nasi tunaomba tupate ule mwili wa dada yetu mdogo wetu, tupate kuuona tu, hata kama tutabaki na michanga, lakini tujue kama tumestiri.
Niite Toya Mamure Nyundo, na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV.